Taarifa mbalimbali za Afrika Mashariki. Bwana, nimeona taarifa ya juzi kwa kuna sekeseke la Jenerali Muhoozi Kainerugaba. Huyu ni mkuu wa majeshi pale Uganda, mtoto wa Yoweri Museveni.
Ndio.
Mwanzo alianza kwa kuishutumu Marekani moja kwa moja kwamba wao ndo wanahusika kusapoti upinzani pale Uganda, na akawa anajaribu kuwaonya. Anatumia sana mitandao yake ya kijamii kule Twitter, yeye ni au X kule ndo mwenyeji maarufu.
Maarufu sana.
Sasa imeenda baadaye, juzi akatoa kauli mpya ya kuwaomba radhi wa Marekani na Marekani kwa ujumla kwamba aliyoyasema anayafuta, sio kweli, na amefuta, akaomba radhi. Ikatoka taarifa ya Marekani kutoka mmoja kati ya maafisa wao, na yeye pia akatoa majibu kwamba hawajasamehe. Na
Na hawatambui mzuri msamaha.
akasema Marekani inaanza kureview upya uhusiano wao na Uganda.
Kabisa, unaweza ukasema kwamba kauli za Jenerali Muhoozi zimeenda kuiponza nchi ya Uganda. Kwa sababu nafahamu kwamba amekuwa akitoa sana matamko mbalimbali, au unaweza kusema matishio mbalimbali kwa majirani zake, unaweza kaita, au kwa watu washirika au katika nchi washirika ambazo zimekuwa nchi ya Uganda imeshirikiana nazo. Muhoozi anatuhumiwa kwamba kwa kutoa kauli za kashfa. Kwanza alisema kwamba kama Marekani ikiwawekea vikwazo Uganda, na wao wataiwekea vikwazo Marekani. Lakini vile vile anatuhumiwa kwamba kwa kuminya na kukandamiza demokrasia, haki za watu, lakini zaidi sana swala zima la haki za binadamu. Na nchini Uganda walomtorosha Bobi Wine inataja kwamba ni serikali ya maafisa wa Marekani, balozi. Kwa hiyo Museveni, Jenerali Muhoozi alitoa kauli kwamba kama ni hakupendezwa na hatua za Marekani dhidi ya kuweza kuingilia masuala mbalimbali ya kisiasa. Sasa wiki hii tumeshuhudia Marekani wamemjibu, maafisa wa Marekani wamemjibu na wamesema kwamba kwa sababu alikuja kwanza akatoa kauli kwamba anaomba radhi, si kwamba wamsamee vitu kama hivyo hapo. Lakini Marekani wamemjibu kwamba akasema kwamba hatutambui hilo onyo lako wala msamaha wako, kitu tunachotaka ni kutathmini upya ushirikiano wetu kati ya Uganda na nchi ya Marekani. Sasa unafahamu kwamba Marekani ni taifa ambalo inaamini katika tunasema liberal value. Kuna kwamba masuala ya demokrasia na haki za binadamu ni masuala ambayo amekuwa wakiyasimamia sana, na kimsingi amekuwa ndio utambulisho wa taifa lao. Namna gani ushirikiano unakuwa umejengwa katika demokrasia, haki za binadamu na kuheshimu utawala bora. Sasa kwa mtazamo wa Muhoozi na nchi ya Uganda, ukitathmini kwa mfano hata uchaguzi walivyofanya, kutazama Mzee Museveni na Museveni kuwaita baadhi ya vyama vya upinzani kama ni vyama ambavyo vya vibaraka, kutazama vimekuwa vikitumiwa kwa lengo la kuwatilisha amani au usalama nchini Uganda. Kwa sasa katika misingi hiyo miwili ni kwamba Marekani wanahisi kabisa kwamba wao Uganda wameenda kinyume na zile ambazo tunaita core value, yani misingi ambayo imekuwa kama nchi imekuwa wakiamini. Na ni muhimu kufahamu kwamba kila nchi ina misingi yake ambayo inaamini, kila taifa, na hiyo misingi huwa inakuwa haina compromise dhidi ya ushirikiano na taifa lingine, lazima iweze kulindwa na kuweza kuuishwa. Sasa kwa mtazamo wa Marekani ambao wao wamekuwa wakiamini kwenye misingi ya demokrasia, wanahisi mienendo ya nchi ya Uganda na mienendo ya kiongozi mkuu wa majeshi ya Uganda kama imeviolate misingi ya ushirikiano wao. Sasa wanaenda kufanyaje? Cha kwanza wanaenda kutathmini masuala ya uwekezaji katika nchi ya Uganda. Hilo la kwanza. Lakini cha pili wanaenda kutathmini masuala ya uwekezaji wa kijeshi na usalama. Unafahamu kwamba Marekani imekuwa na inatoa msaada mkubwa sana kwa masuala mbalimbali ya usalama kwa ajili ya kupambana masuala ya ugaidi. Unafahamu nchini Uganda maeneo ya kaskazini wanasumbuliwa na kikundi cha ADF, Alliance Democratic Force, ambayo imekuwa yakisumbua usalama wa Uganda. Lakini zaidi sana waenda kutathmini masuala yote ambayo yanaenda kufadhili masuala ya demokrasia, haki za binadamu na maendeleo ya watu. Sasa ukitazama hiyo kauli vile vile imeweza kuwaibua baadhi ya wale ambao wanaitwa wana majumuiya wa Kiafrika kwamba kwa nini nchi moja inaweza kuingilia maslahi ya nchi nyingine. Lakini hapa ni kwamba kila taifa ina core value. Na Wamarekani wao, na kwa mfano ukitazama sasa hivi utawala mpya wa Trump umekuwa ukitathmini sana ushirikiano na nchi za Kiafrika au katika nchi nyingine. Unafahamu kwamba Trump ameingia, amekuja na sera yake ambayo inaitwa American First Agenda, kwa Marekani ni kwanza. Pale ambapo wanapoenda kinyume na sera zao, wamekuwa haraka wakichukua hatua Wamekuwa hawasubiri. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa habari kubwa sana katika Afrika Mashariki, ambapo kauli za Muhoozi zimeweza kupelekea nchi ya Marekani kutathmini, na wametoa waraka rasmi kwamba wanaenda kutathmini ushirikiano wa Uganda na nchi ya Marekani.
Na aliyetoa hiyo ni seneta wa Marekani anaitwa Jimmy Risch, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya seneti ya mahusiano ya kigeni, ambaye yeye ndo alitoa hiyo taarifa na mchakato huo wa kuanza kureview upya uhusiano wake na Marekani anasema umeanza.
Umeanza.
Wakati huo niliona kauli ya Yoweri Kaguta Museveni, yeye akitoa kauli kwamba Uganda hakuna tena upinzani. Anasema Uganda hakuna tena upinzani, na anasema waliopo kwa sasa ni wabadhilifu, wanajaribu kuvuruga yaliyopo. Anasema bwana Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametilia shaka tena uadilifu wa upinzani nchini humo, akishutumu chama cha upinzani cha National Unity Party NUP cha Bobi Wine kwa kuhusika na vitendo vya udanganyifu kwenye uchaguzi. Museveni ambaye amekuwa madarakani tangu 86 alidai kwamba jukwaa la NUP liliongeza idadi ya kura walizopata katika uchaguzi zilizopita na kuwatuhumu viongozi wa upinzani kwa kudanganya badala ya kutoa njia halisi mbadala za kisiasa. Hayo ndio ya Uganda.
Ya Uganda ndio.
Bana, kwingineko bana, twende kimataifa sasa huko duniani ambapo kwa mara ya kwanza nimeona kauli, nimeona aliyoyasema kiongozi wa Irani. Unajua katika wiki nzima iliyopita tulikuwa tukizungumza hapa kuhusiana na lile joto lilikuwa likiendelea kati ya Iran na Marekani, mara vifaa vimepelekwa. Jana nimeona, juzi weekend hii nimeona Irani walikuwa na shughuli yao, ilikuwa inaadhimisha miaka 47 ya mapinduzi ya taifa hilo, na viongozi mbalimbali walizungumza.
Miaka 47 ya mapinduzi.